Wakasema ni chuki. Kwa watu wenye akili timamu wanajua kabisa tumefika tulipofika mpaka hapa leo ni kwa sababu CEO wa bodi ya ligi na mwenyekiti wake wa bodi ya ligi wameshindwa kusimamia sheria na kanuni tulizojiwekea. Wenyewe tumezitengeneza, lakini tumeshindwa kuzisimamia. Tarehe 8 mtu hajafanya mazoezi siku moja inaweza kusababisha ukaondoa mechi. Hivi kweli kwenye sheria 17 za soka hicho ni kitu ambacho kinaweza kusababisha mechi isichezwe? Yaani mtu hajafanya mazoezi ya siku moja kikasababisha mchezo wa soka usifanyike. Ni kweli? Watanzania yani msikubali vitu kirahisi rahisi. Hivi vitu vinawezekana kabisa, mtu akaja akasimamia na maisha yakaendelea.
Kwa hiyo Godi, kwa hiyo kimsingi ni maeneo gani muhimu kabisa ambayo nyinyi mna demand kama yakifanyiwa marekebisho mtacheza kwenye mechi ambayo inakuja?
Moja, kama viongozi wa bodi ya ligi hao ambao wameshindwa kusimamia wakajiuzuru, hicho kitu kinaweza kikawa chepesi tu, watu
Yes. Ni bodi nzima au mme target baadhi ya watu?
baadhi ya watu, sio lazima wote, inawezekana baadhi ya watu wakawajibika, mechi ikachezwa.
Kwa maana wawajibike.
Baadhi ya watu wakawajibika, wakikubali kuwajibika, mechi inachezwa. Kuna vitu vingi ambavyo tumeviainisha pamoja na viongozi wetu ndio wameenda kuvisimamia, vingi ambavyo vingi vyake ni vichache ambavyo vinaweza vikasababisha mchezo kuchezwa, lakini sio kwa kuuhamisha mchezo siku moja kupeleka siku nyingine bila watu kuchukuliwa hatua. We mpaka leo Mavala nani kachukuliwa hatua kwenye ule mchezo? Tufanye wamezuiliwa Simba, kuna watu waliwazuia, walikosea au walipatia?
Walikosea kwa maana kwa maana kuwazuia.
Walikosea, wamechukuliwa hatua gani?
Bado hatujapata hizo taarifa.
Sasa wewe kwa nini unakubali mechi inaishwa tarehe inapelekwa tarehe nyingine, alafu unasema tu bado tunasubiri, tunasubiri mpaka lini? Yaani kitu gani kinakwamisha hao watu wasichukuliwe hatua? Kitu gani kilisababisha dabi isichezwe ukatueleza sisi uhalisia? Maana vingine mlivisema mnaenda kuchunguza, mlivyochunguza mmetuletea majibu? Hakuna. Kwa si wajinga. Tumetoka huko tunalipa nauli, tunalipa viingilio, tunakuja kuangalia mpira, tunaonyesha timu. Wewe unajua timu gharama yake kuiandaa kwenye mechi?
Ni pesa nyingi sana.
Unajua kuna mechi, kuna timu inaandaliwa kucheza na Namungo na kuna timu inaandaliwa kucheza na Simba.
Na Simba.
Unajua maandalizi ya kucheza na Simba yanavyokuwa. Kwa hiyo zile gharama zote mtu akaandika tu barua pale akasema mechi hakuna. Hivi nyinyi mnachukulia poa eh? Mnaona ile timu si pale inakaa pale watu wanacheza cheza tu wale. Oya tunalipa hela zetu wale mpaka unawaona wako pale. Usione Aziz Ki mpaka anacheza Yanga mpaka umezuzwa. Ujue kuna hela inawatoka watu mfukoni, hela inatutoka. Hizi jezi zinazonunuliwa, viingilio tunavyolipa, ada za wanachama tunazozitoa ndio zinasababisha ile timu inaendeshwa mpaka leo naiona iko pale. Wewe unamuona Diarra yuko pale, Wydad wanawataka wale watu. Azizi tumemwona watu wamemtaka mpaka wamembeba pale.
Chukua.
Kumhudumia Azizi kaka Yanga mpaka miaka miwili yote mitatu nafikiri kwa kazi rahisi. Azizi kumtoa Sekine Mosa kumleta Yanga unafikiri kwa kazi rahisi? Si wengine walikuwa wanamtaka pale wakashindwa. Au umesahau?
Kumbuka.
Unakumbuka vizuri kama watu walikuwa wanamtaka Azizi wakashindwa.
Nyinyi mkashinda.
Unaona Dube jinsi tulivyomngoa alikotoka. Unafikiri tumemngoa kirahisi? Ile timu inaendeshwa na wanachama hao unaona wana Yanga. Wana Yanga unaona hawa Tanzania nzima wako mpaka duniani huko, wako Marekani wapi wako huko. Wanaihudumia hii timu. Na ndio maana tuna 51%. Timu ni ya kwetu sisi wanachama. Na sisi wanachama ndio tunasema hatuchezi. Hao waliokuja ndani ni wanatuwakilisha sisi. Tumewapa kauli moja, hatuchezi hiyo mechi kama watu wachukuliwi hatua. Hatuwezi kuendesha mpira kiholela holela. Shehe.
Swali langu la mwisho kabisa, kwa nini mfumo wa Yanga, yani naona wanachama na mashabiki wa Yanga lakini pia wazee Yanga kama mna kauli kubwa zaidi kushinda hata viongozi? Hatuoni kama viongozi wakizungumza sana, nyinyi ndio mnazungumza zaidi kuliko viongozi.
Wamiliki wa timu ni nani? Wamiliki wa timu ni nani? Ni sisi wanachama wa Yanga. Hao wengine wanasimamia maslahi yetu. Kwa hiyo viongozi tunawachagua sisi. Leo Mavala unamwona kiongozi ni Engineer Hersi, lakini kabla Hersi alikuwepo mwingine.
Yes.
Umeelewa? Mshindo Mbete Msola, kabla ya Mbete Msola alikuwepo mwingine.
Sola.
Kwa hiyo tunabadilishana. Na hata kesho kutwa baada ya miaka kadhaa Hersi atakuwa hayupo, atakuwepo mwingine. Anaweza akawa mwalimu Yanga au Fumao, tukamwambia wewe ndio mwenyekiti au rais wa klabu ya Yanga. Yote anaweza akawa mwamba hapa tukampigia kula, mradi ni mwanachama hai. Anaruhusiwa kupigiwa kula na kupiga kula. Yeye ndo atakuwa kiongozi. Kwa hiyo tunasema viongozi tumewateua, lakini wenye timu ni sisi wanachama. Wanaozungumza saizi ni wanachama wa Yanga, azungumze mtu mwingine. Hapa leo tupo tunasubiri kitakachojiri. Tunasubiri ndani waje watuambie wanaenda Jangwani au wanaenda nyumbani kwao. Yesu, unanielewa hapo?
Kwa hata atoke saa 2 sawa.
Yaani hapa sisi tupo shekhe, tunawasubiri wakina Arafat watuambie tunaenda nao nyumbani Jangwani, maana makao makuu ya klabu ya Yanga, Wakiwa bado wanaendelea kuwa viongozi wa Yanga, kwamba tulichowaambia ndicho ambacho wameenda kukifanya. Kama watafanya tofauti, maana yake watu waelekea Jangwani, mwenye kwao ataenda kwao.
Kwa namna ambavyo naona mashabiki wa Simba, wewe unajua unakaa nao muda mrefu.
Mashabiki wa Simba watu wa ovyo bana, chana nao. Watu wa ovyo. Wewe mashabiki wa Simba unazungumza, yaani wa timu yao haijafanyishwa mazoezi na wamekubali kubadilishwa tarehe, wewe unaona watu wa maana?
Sasa nyinyi engo gani engo gani nyinyi mnawatetea?
Wewe mimi nakuuliza. Yaani mimi sitaki kuongea wewe kali una mbaya. Nakuuliza wewe kwa kufikiria tu. Mashabiki wa Simba si wamezuiliwa?
Ndio kufanya mazoezi.
Viongozi wao timu yao isicheze mechi pale.
Ndio.
Wasifanye mazoezi ya mwisho.
Ndio.
Wamechukua hatua gani? Waliowazuia wamechukuliwa hatua? Wao si umeona wamekubali, wanapelekeshwa watu. Wale ni watu kamkumbe kamkumbe.
Kwa hiyo nyinyi ndio wakombozi.
Watu wa Simba ni watu wa ovyo ovyo. Watu ambao bongo lala. Sio, umeelewa? Watu wenye akili timamu wangeungana na Yanga saa hizi wangekuwa wanataka bodi ya ligi ifanye zile sheria na kanuni zingefuatwa. Lakini kwa sababu ni watu wa ovyo, wamelala, wamekubali tu, wanaamini kwamba wanaweza kapoa pointi.
Wewe unataka kuniambia wote hawajui kabisa kwamba kuna namna ya kuweza kutetea haki zao?
Wao akili zao.